السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwanza nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla wa ala, kwani mafanikio ya kweli Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya kumcha yeye. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala mahala pa mafanikio watakuwa katika janna. Ama khutba ya leo biidhnillahi alkarim, tutakumbushana na kunasihiana kuhusiana na al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewaneemesha waja wake ni kuwafanya Waislamu kuwa ni ndugu. Jambo lao ni moja, wanashirikiana na kusaidiana katika dunia yao na dini yao, na hii ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Allah jalla waala amelitaja ndani ya Qur'an aliposema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah jalla waala anasema ndani ya aya hii, kumbukeni neema za Allah zilizo juu yenu pale mlipokuwa maadui, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu mkawa ni ndugu, jambo lenu ni moja, mkawa mnapendana, mnashirikiana. Kumbukeni neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kutokana na umuhimu wake jambo hili la Waislamu kuwa ni ndugu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo ameanza nayo mwanzo kabisa baada ya kuhamia mji wa Madina, aliwaunganisha Waislamu wakawa ni kitu kimoja, wakawa wanapendana, wanasaidiana na kushirikiana, wakawa jambo lao ni moja, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipowaelezea Ansar akasema ya kwamba walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea Ansar katika aya hii, anasema na wale ambao wameufanya mji wa Madina kuwa ndio maskani yao na iman, Uislamu kuwa ndio dini yao kabla ya kuhamia ndugu zao, yuhibbuna man hajara ilayhim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sifa yao wanawapenda wale ndugu zao waliohamia kwao, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na miongoni mwa sifa yao nyingine, na wala hawapati kwa wale ndugu zao waliohamia kwao kwa yale ambayo wamepewa, hawapati dhiki yoyote, hawana husda kwa yale ambayo wameneemeshwa ndugu zao muhajirun baada ya kuhamia katika mji wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanawapendelea ndugu zao juu ya nafsi zao hata kama ikawa kuna kwa wao hitajio. Hivi ndivyo walivyokuwa Ansar baada ya kuunganishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndugu zao Muhajirun, wakawa kitu kimoja, wanawapenda ndugu zao kuliko ndugu zao wa damu, wakatanguliza udugu wa iman. Kutokana na umuhimu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya kwanza ambayo ameanza nayo. Ndugu zangu katika imani, udugu wa Kiislamu ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo, na kupatikana udugu huu na kuimarika kwake, kuna mambo sisi tunatakiwa tushikamane nayo. Kuna misingi ambayo tukishikamana nayo tutafikia lile lengo na matunda ya udugu wa Kiislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa ni neema kubwa. Miongoni mwa misingi hiyo ambayo sisi tunatakiwa tushikamane nayo katika jambo hili la udugu, alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba tuyafunge mapenzi yetu na tuzifunge chuki zetu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusipende na kuchukia kwa sababu nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia as-sahabiyu al-jalil Abu Umama radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Yule ambaye atapenda kwa ajili ya Allah na atachukia kwa ajili ya Allah na atatoa mali zake, jitihada zake, rai zake kwa ajili ya Allah na akazuia kwa ajili ya Allah, basi huyo atakuwa amekamilisha iman. Bali fadla nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwa wale ambao watashikamana na msingi huu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosimulia al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, inna Allaha yaqulu yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atasema yawm al-qiyama, aina al-mutahabbuna bijalali, wako wapi wale ambao walikuwa wanapendana kwa ajili ya utukufu wangu? Al-yawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhilli, leo hii nitawafunika wao watu wenye sifa hii ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatangaza yauma al-qiyama, leo hii nitawafunika wao kwa kivuli changu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Hadithi hii ameitaja al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Bal katika al-hadith al-Qudusi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimulia yale aliyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah jalla wa ala anasema, almutahabbuna fi jalali, wale ambao wanapendana kwa ajili ya utukufu wangu, lahum manabiru min nurin, Watapata wao membari za nuru. Yaghbituhum an-nabiyuna wash-shuhada, watawaonea wivu an-nabiyuna wash-shuhada, hali yao wataiona nzuri. Neema hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa wale ambao watashikamana na msingi huu, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kwamba mtu akawa na jambo hili la kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, atapata ile ladha ya imani. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu ambayo mtu yatampatikania, atakuwa nayo mambo hayo matatu, ataipata ile ladha ya imani. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwanza awe Allah na mtume wake ni wenye kupendeza zaidi kuliko wengine wasiokuwa hao. Kisha akasema wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, huu ni msingi madhubuti ambao sisi tunatakiwa tushikamane nao ili tuyajenge mapenzi yetu yawe ya kweli, mapenzi ambayo ameyafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam kama walivyokuwa as-salafu salih. Tusipendane kwa ajili ya mambo mengine, tusipendane kwa ajili ya makabila yetu, tusipendane kwa sababu ya miji yetu tunayotoka. Tuweke msingi huu mbele. Lakini Waislamu wengi wameacha msingi huu, wakawa wanapendana kwa sababu ya mambo mengine kama vile ukabila, rangi walionayo, halikadhalika miji wanayotoka, ikawa wakaacha msingi huu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema ya kwamba kubatilisha mapenzi ambayo mtu atayafunga kwa asiyekuwa yeye jalla waala. Anasema jalla waala, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na tumewafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Lengo la kufanywa watu mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, wasijenge ndani yake mapenzi kwa sababu ya mambo hayo. Wote wanatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya haya mataifa na makabila tofauti tofauti ili sisi tupate kujuana, kumjua yule ni mtu fulani, yule anatoka maeneo gani. Hili ndiyo lengo, tusifunge mapenzi yetu kwenye jambo hili. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mkarimu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu wenu. Huyu ndio atakayekuwa mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si yule ambaye ataonekana kabila lake ndiyo bora katika dunia. Mtukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye mcha Mungu zaidi. Ndugu zangu katika imani, huu ni msingi mmoja miongoni mwa misingi ambayo yatafanya udugu wetu kuwa ni udugu wa kweli. Ni jambo la kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Mtu asitangulize matamanio ya nafsi yake, asitangulize sababu binafsi akawa anamchukia ndugu yake Muislamu kwa sababu hizo. Msingi mwingine, hifdhul lisani an ikhwanik, kuchunga na kuhifadhi ulimi kwa ndugu zako. Ulimi ni kiungo muhimu katika viungo vya mwanadamu, na kikitumiwa vizuri matunda yake ni makubwa, lakini kikatumiwa kibaya kiungo hichi kinaweza kikafarakanisha umma, Ikawa watu wanatofautiana kwa sababu ya kutumiwa vibaya kiungo hichi cha ulimi. Ndio maana maelekezo ya Uislamu yanatutaka sisi tuchunge ndimi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatatamka kauli yoyote, neno lolote, isipokuwa kuna mbele yake mwenye kuhifadhi, mwenye kuhudhuria, anayaandika yale yote anayoyasema. Kila unachokisema kuna ambao tayari washapewa kazi ya kuyaandika maneno yako. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi Waislamu tujiepushe na mambo ya kusengenya, kwa sababu maafa yake ni makubwa, udugu utavunjika tuwapo tukashikamana na mambo hayo. Allah jalla waala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni kwa sana katika dhana. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatutaka sisi tujiepushe na dhanna, kisha akasema wala tajassasu, na wala msipelelezane, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya ndugu zao wengine, ikawa wanayataja mabaya ya ndugu zao. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza nalo. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita. Allah akapigia mfano mbaya wa jambo hili, na ikawa wewe unayataja maovu na mabaya ya ndugu yako. Akasema hivi, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa mfu? Bila ya shaka kimaumbile mtu analichukia hilo, mkawa mnalichukia jambo hilo, basi Allah anasema fakarihtumu, basi chukieni halikadhalika jambo la kusengenya ndugu zenu, msifanye jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na shari ya ulimi wake na mkono wake. Huyu ndiyo Muislamu. Ikawa Waislamu wenzake hawaudhiki kwa sababu ya ndimi yake. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu anatusimulia namna Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoelezea juu ya jambo la watu kujiepusha na kusema sema aibu za watu. Anasema Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-minbar, Mtume wa Allah sallallahu amani ziwe juu yake amepanda mimbar. Fanada bisautin rafi'in, akanadi akatoa tangazo kwa sauti ya juu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara man aslama bilisani, enyi wale ambao wamesilimu kwa ndimi zao, walam yufdhi al-imanu ila qalbihi, na bado haijafika imani kwenye nyoyo zao. La tu'dhul muslimin, msiwaudhi waislamu, wala tuayiruhum, na wala msiwakebehi waislamu, wala tattabi'u auratihim, na wala msifuatilie aibu zao, msifuatilie kasoro zao. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, ili ule udugu wetu uwe wa kweli, tusiwe na mambo haya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu, hakika mambo yalivyo, man tatabba aurata akhihi almuslim, yoyote yule ambaye atafuatilia aibu na kasoro za ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu aurata, Allah subhanahu wa ta'ala atafuatilia na yeye aibu zake. Waman tatabba Allahu auratahu, na yoyote ambaye Allah atafuatilia aibu yake, yafdahuhu walau fi jawfi rahlihi, Allah atamfedhehesha hata kama yumo ndani ya nyumba yake. Ikawa kuna mambo ameyafanya kwa siri, lakini kwa kuwa yeye ana tabia ya kufuatilia kasoro za ndugu zake, ikawa anazieneza, anazisema, Allah subhanahu wa ta'ala Atamfedhehesha mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuuchunge na kuuhifadhi udugu wetu, lakini kwa kushikamana na misingi hii. Jambo la kwanza ambalo tumelizungumza, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Na jambo la pili ni kuhifadhi ulimi na ndugu zako wa Waislamu. Usipende kusema kila kitu ikawa unataja aibu na kasoro za ndugu zako. Jambo hili litapelekea kuuvunja ule udugu wa Kiislamu. Itakuwa mtachukiana na yale mapenzi ya kweli ambayo ni matunda ya udugu wa kweli yatakuwa hayapatikani. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuzichunge ndimi zetu kwa ndugu zetu Waislamu. Tusiseme aibu zao na kasoro zao. Hili ni jambo ambalo tumekatazwa sisi na Uislamu. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma siku moja aliangalia Al-Kaaba kwa mazingatio, akasema maneno yafuatayo: ma a'dhamaki wa a'dhama hurmataki, si utukufu ulioje na si ukubwa wa utukufu wako wewe Kaaba. Lakini akasema wal mu'minu a'dhamu hurmatan 'inda Allahi mink, lakini mu'min ni mkubwa zaidi kwa utukufu mbele ya Allah kuliko wewe Kaaba. Kwa maana tunatakiwa tuchunge ile heshima na utukufu alionao Muislamu, tusivunje heshima yake tukawa tunataja aibu zake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazal, ambaye alimwambia Maiz, alimshauri Maiz ibn Malik kwa lile kosa alilolifanya, amwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoa hukumu kwa Maiz akamuelekea Hazal akamwambia, lau satartahu bithawbika kana khairan lak, lau ungalimsitiri huyu ndugu yako, kwa maana ukamuamrisha atubie, jambo likawa yeye na Mola wake, kufanya hivyo ni bora zaidi kwako wewe. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasisitiza juu ya sisi kustiriana na kutokutajiana aibu zetu, kwa sababu kila mmoja katika sisi ana makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelekezea maelekezo hayo Hazal. Ndugu zangu katika imani, msingi mwingine katika jambo hili la udugu wa Kiislamu ambao msingi nitamaliziana nao, safaul qalbi liikhwanika almuslimin, usafi wa moyo kwa ndugu zako Waislamu. Moyo wako unatakiwa uwe safi, usiwe na vinyongo, mashonde na ndugu zako Waislamu. Na hii ndiyo sifa ya watu wa peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika suratul Hijr, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tutaondoa yale yaliyo katika vifua vyao katika chuki, mashonde tutayaondoa. Watakuwa hali ya kuwa ni ndugu juu ya viti, wanaelekeana, watafurahi pamoja, pamoja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawatofautisha watu katika daraja mbalimbali peponi. Watu hawatakuwa katika daraja moja, lakini watu hawatahusudiana, watu hawatachukiana. Kwa hiyo usafi wa moyo ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alilihimiza hili na kulitilia mkazo katika ahadithi mbalimbali, watu nyoyo zao ziwe safi kwa ndugu zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tahasadu, msihusudiane. Usitamani neema aliyokuwa nayo ndugu yako Muislamu iondoke kwake, uipate wewe neema ile, au hata kama hujaipata lakini Imuondokee tu neema ile, ikawa wewe watamani jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, na wala msipandishiane bei, wala tabaghadu, na wala msichukiane. Msichukiane. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza wala tadabaru, na wala msipeane migongo mkakatana, msifanye hivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, na wala wasiuze baadhi yenu juu ya biashara ya mwenzake, baadhi yenu wasiuze juu ya biashara ya weza wao. Jambo hili linasababisha chuki, watu kukatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam analikataza. Kisha akasema wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni enyi waja wa Allah, kuweni ndugu. Kwa sababu haya yaliyotajwa yanasababisha ule udugu kufa, tuachane nayo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza tuwe ndugu, jambo letu ni moja, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni enyi waja wa Allah, kuweni ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hamnyimi nusra, wala yahqiruhu, wala hamdharau. Hizi ni sifa ambazo haitakikani Waislamu kufanyiana. Ikawa wewe una tabia ya kuwadhulumu ndugu zako, una tabia ya kuwadharau ndugu zako, wakati wanataka msaada hutoi msaada wako. Sifa hizi Waislamu wanatakiwa waachane nazo, zinaharibu ule udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa maelekezo haya, tunatakiwa tuwe ndugu. Ndugu zangu katika imani, usafi wa moyo ni jambo la msingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anaelezea fei akasema maneno yafuatayo kwamba hawa nao watastahiki wapewe fei. Akasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada ya hao waliotajwa hapo nyuma. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanasema ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao wametutangulia katika iman. Halafu wanasema wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie Allah, usijalie katika nyoyo zetu kuwa na vifundo na chuki kwa wale ambao wameamini. Hili ni jambo baya katika sifa zao. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maneno haya, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie Allah katika nyoyo zetu kukawa na mafundo na ndugu zetu waumini. Hili ni jambo baya, bali ni sifa mbaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasema nayo Mayahudi na wanafiki. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, utawadhania kwamba wako pamoja, lakini nyoyo zao ni tofauti, hawana mapenzi ya kweli baina yao. Kwenye nyoyo zao kuna mambo, kuna vifundo. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la ya'qilun. Allah ameyasema hayo kwa sababu hao sifa yao ni watu ambao hawafahamu. Kwa hiyo ni sifa mbaya ikawa tumeweka katika nyoyo zetu chuki na vifundo kwa ndugu zetu waumini. Bali jambo hilo ni sababu ya wewe kutokusamehewa madhambi yako. Kwa hadithi aliyosimulia Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tuftahu abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa yauma al-ithnain wa yauma al-khamis, siku ya Jumatatu na Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, atasamehewa kila mja ambaye Hamshirikishi Allah na chochote. Allah kwa rahma zake anawasamehe waja wake. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi sha'na, isipokuwa mtu ambaye kuna baina yake yeye na ndugu yake uadui, kuna chuki, wana ugomvi baina yeye na ndugu yake Muislamu, huyu hayumo katika watakaosamehewa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayuqal andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirisheni hawa wawili mpaka watakapopatana, jambo lao likatengenea, na wao ndo wataingizwa katika jumla ya wale watakaosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni jambo baya ikawa wewe Muislamu unaweka vifundo na ndugu zako Waislamu, ni jambo baya. Ndugu zangu katika imani, udugu ni neema katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nazo Waislamu. Kwa hiyo tunatakikana sisi tuuchunge udugu wetu, tuuhifadhi na tuwe na mapenzi ya kweli, sio yale mapenzi ya kupakana mafuta, lakini ndani ya nyoyo zetu kuna utofauti. Hizi sio sifa zetu sisi waumini. Lakini jambo jingine, lazima wapatikane baadhi yetu kunapotokea utofauti baina ya Waislamu, wapatikane watu ambao watatengeneza baina yao. Na haya ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an: wa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na yakiwa makundi mawili katika waumini yakapigana, basi tengenezeni baina yao, tengenezeni, wapatanisheni baina yao. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Al-adilla, dalili ni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyafanyia kazi haya kwa vitendo. Mara tu inapotokezea kutofautiana baina ya masahaba wake, anasimama haraka kutengeneza baina yao. Na sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio kiigizo chetu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.